Kuna venye msee akidedi huwanga anashuta, si ndio?
Yeah.
Jo. Sasa tumeingia na base, unaangalia unasikia chu, wewe mzee ameshuta jo. Kwanza ni kutoka mbio kwanza. Huyu jamaa amefufuka nini? Rudi msee. Nafungua hivi nini, napata mademu wawili unajua mademu wawili wamekaa kwa nini yangu hapo kwa bed. Kasikia, ma blacks.
Walami.
Unasikia moja ananiambia, "Hey, what's up baby? Do you want some good time?" Nikajua hao ni wale wa kuseti, wale wa rodi.
Yeah.
Nikaonyesha mimi huwezi, itabidi mmetoka kwa truck. Akasema, "No, we ain't getting out." Yeah. Nikaingia kwa parkway. Na law imesema ya New York, parkway haifai upitie.
Yeah.
Buda naenda napata na bridge 12 inches.
Ooh.
Ni kwanza ni two way, huwezi rudi. Ushaisweat haga jo.
Mm.
Okay.
Lazima huyu tena uende umuoshe.
Mm.
Umuoshe hiyo yenye.
Na time ka hiyo mtu filaje vile Afrika iwe huko majuu panguza haga, Afrika si tumekuwekea tu mkono hivi.
Yeah.
Sio inakatsia.
Katsia man.
Jojo tuko, buda jo, yani uko majuu na huwezi tujenga, uko mtiaji siku hizi.
Unasikia mzee anasema, "Manze, si unitumie hata $20." Ajui kenye unapitia huko.
Umepanguza rasa ngapi upate hii 20?
Yeah, mtu ajui kenye unapitia jo.
Kwa ukipata shift mbaya.
Mm.
Kwa sasa upate wale sio disabled kabisa. Kabisa wenye like lazima uwafanyie kila kitu. Hiyo inakuanga ni kazi. But saizi naona at least wanalipa poa. Yeah.
Saizi ni mangapi kwani?
Kuna se inategemea na states na state yenye huko. I think kuna se wanalipwa 20 per hour, 24 per hour.
Oh, okay.
Kuna hadi wenye wanalipwa okay, kama job ni yako. Tuseme wewe sasa uko na hiyo home, kuna client. Utapata client moja per day ni $500.
Oh, okay.
Yenye maybe state inakulipa ama familia inakulipa. So wewe kwa hiyo $500 maybe per day yenye unafaa ujue mse atakula nini na utalipa mawakasi wako nini.
Oh, okay. So hii job ulichapa for how long? Hii story ya mahaga?
Nilichapa chapa lakini sikuichapa sana. Juu niliona hii si shughuli mimi naweza hii. Hii si shughuli. Nikaachana nao nikaenda kutafuta manini ma Spanish.
Yeah.
Juu ma Spanish unajua ni wasi wanapenda mjengo. Na mimi unajua na huko hivyo nyumba zinajengwa na mbao. Na of course nilikuwa na experience ya mbao nini.
Ya mbao kidogo.
So nikajua hii ndio sasa job yenye mimi nataka sasa. So unajua kuna hizi stores zinaitwa Home Depot. Home Depot ni ma hardware ziko huko.
Yeah.
So asubuhi wanatulia hapo. Ona ni kama tu hii mtaa unapata wase wa mjengo wametulia mahali. Msana supervisor na kama anabeba anapeleka kwa site. So pia wasi hufanyanga hivyo. Wako kwa hiyo Home Depot, tuseme Sonko amekuja kubeba material, anambia, "Hey, niko na kazi, twendeni hivi." So Spanish moja akanionyesha hiyo form. So nikawa naenda Home Depot, tunatulia, mtu anakuja anatupeleka wera. Bana.
Oh, so ya Home Depot hiyo ni how many dollars per hour?
Hiyo ile ilikuwa fiti jo. Ile ilikuwa karibu ma 24, 25.
Oh, okay.
Bana. Alafu unajua hiyo mnachapa 10 hours.
Yeah. Oh, sasa ni do mzuri.
So alafu unajua hiyo mnapatiwa do yenyu nini cash jioni, check, shika shika check yako.
Yeah.
Nikaona hii sasa ndio wacha nitulie hapo. So after sasa mwaka nini nini nishapata work permit.
Oh.
Jo sasa nikaanza ku transition kwa trucking sasa.
Trucking. Oh, but pia kuna job fulani ile ulisemaga ulifanyaga hii ya kudeal na mwili.
Oh yeah, hiyo job kudeal.
Maiti.
Hiyo job pia napiga hadi saa hii.
Yeah, okay.
So hii job kuna best yangu. Unajua msee akididia stato kwa nyumba, polisi watakam waandike statement. Akishafanya hivyo, kuna sasa wase wengine watakam wafanye nini? Wachukue body waipeleke. No. So huu best yangu huanga ana deal na ase wenye wamedidiwa wakiwa old, hawana family, na hiyo nyumba inafaa kila kitu itolewe kwa hiyo hao.
Yes.
Mm.
Kila kitu itolewe hiyo nyumba, maybe city wauze ama waweke kwa real estate, vitu kaa hizo. So ube wangu anakujanga. So juu kuna time nimemwambia ni aje si nipeleke pia na form. Unajua uzuri ya state mnaambianga wasi kufika huko, juana na walami wanaishi hapo. Juu nchi ni yao. Hao ndio wako na mashimo. Unaona? Hao ndio wako na mashimo, watakuonyesha form. So mseja akanionyesha hiyo nini, wewe una kama tunafanya hivi, tunaosha hii place. Kama mwili iko, lazima tuipack tuiweke kwa gari.
Yes.
Kuna wasee wataipeleka kwa morgue. Unaona? Bas juu pia Njo at least upate hiyo do ya unajua kubeba mwili kuiweka kwa bag, hiyo bado ni do.
Mm. Mm.
Hiyo ni do. Ni kuweka tu hivyo kwa hiyo machela iende kwa ambulance, hiyo ni so saba.
Mm. Eh.
Mm.
Ya huko? Oh.
Hiyo so saba ingine mzuri.
Kila mtu? Nyi wawili mnapatiwa so saba.
Yani sa job ni yake, mimi ananipiga ruabe yangu.
Okay. So anakujenga yako. Mm.
Mimi niko tu sawa juu kwani hiyo dakika ngapi?
Mm. Yeah.
Lakini jo hii ni job ingine ngori mara ya kwanza.
Yeah, najua cause
Mm.
Unapata kabla ya maiti jo unapata ngana zingine mtu wangu.
kabla uzoe maiti. Mm.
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 Tukafanya hivyo. So after hapo hiyo hao inafaa ioshwe.
Mm.
I think hiyo job inaitwa, nimesahau hiyo jina jo.
Mm.
Mm. 'Cause najua wase kujaga from county ama whatever ni coroner. Coroner ndio mtu akuja kucheki cause of death, ama coroner ni nani?
I think tunakuja kucheki. Ame kuna situation mbona useme dedi kitu kama hiyo.
Yeah, mm. So nyi mkichukua mnapeleka wapi?
Yeah. Tunaweka sasa kuna sasa wale kuna sasa maundertaker wenye si undertaker, msi anafanya kazi kwa morgue.
Mm.
Juu unaangalianga mamorgue. Juu pia kwa hiyo morgue tunakulia.
Mm.
Juu pia sasa wa morgue unataka biashara.
Mm. Yeah.
Unaangalia huyu jamaa wa morgue atatujenga ngapi?
Mm.
Na huyu mwingine ni ngapi atatujenga? Tunapigia wote wawili.
Mm.
Ni aje tuko na shughuli hapa. Unaonaje? Tuambia okay, mi ndawapatia hii, ndawapatia hii.
Mm. Yeah.
So unapigia wale at least ndio iko tu juu kidogo.
Mm.
Mm.
Wanakaa wanachukua mwili wanazidi nayo.
Mm.
Yeah.
Oh, okay.
Unaona?
Okay.
Yeah.
So hiyo job ilikuwa after hivyo, kama unajua states watu wanaishingi na kuna hii state uko tu peke yako.
Mm.
Unapata labda msee umekosa na familia, umezeeka, unadedi tu peke yako.
Mm.
Hakuna hata mtu anashughulika na wewe.
Mm.
Sasa hiyo sasa ndio shughuli yetu. Kama uko na familia, familia yako
Oh.
Mm.
ni
Nyinyi ndio mnashughulika naye sasa.
Mm, mm, mm.
bana. Alafu sasa hiyo keja inafaa sasa ioshwe, hizo vitu kama mjue mtadonate ama mtafanyia nini.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu sasa unajua kama mimi msee wa Kayole lazima kwanza nikuje niangalie mali.
Mm.
Niangalie nini iko hapa mzuri kwanza yenye naweza sunda.
Nini unaweza donate?
Bana, juu huyu mlami anakuwa amelalisha.
Mm. Mm.
So mimi nakujanga kitu ya kwanza unajua bedroom jiko na vitu sentimental.
Mm.
Mm.
Utapata tu rings to gold, tu nini nini.
Mm.
So mimi naendanga na cheki cheki. Kuna day nimepata 2,000 bro.
Yeah.
Mm.
Tu dola 2,000.
Mm.
Kabla ule jamaa kuerada, nimeisunda kwa ngodha jo.
Eh.
Nimeisunda alafu sasa nimetulia.
Mm.
Mm.
Bana.
Yeah.
Hiyo ni risk allowance.
Alafu yuko maiti.
Maisha sasa
Maiti hawezi tumia hii.
Ama hardship,
ai, wewe usha
Yeah, jo.
sorry.
dedi man.
Mm, mm.
Wacha sisi tuko hai tutumie hii pesa.
Yeah.
Na kwani makarao akikuja waangaliangi drawers na vitu kama hizo?
Wataka muangalie wa assess situation juu sana sana inakuanga tu natural death.
Mm. Mm. Mm.
Wataka muangalie waangalie wanasema hii ni natural death tu.
Mm.
Unless kama kuna waone kuna kitu yenye ikai fiti, juu itakuwa ni a crime scene, lakini
Mm.
Mm.
Yeah.
most wanakujanga tu na rule natural death.
Yeah.
But hao ndio wanafika kwanza.
Au mwezi ingia hapo.
Hamwezi do anything before.
Mm. Yes, unasema sawa kishafika kwanza, kama ni natural death si lazima angalia drawers kuangalia nini iko.
Waangaliangi kitu au si shughuli yao.
Mm.
Au wanakuja washapata statement nini nini jamaa amededi, wanapigia sasa wanaangalianga ako na family.
Mm.
Kitu ya kwanza lazima uangalie kama ako na family.
Mm.
Wakitaka kutafuta family, family anasema huyo tuliachana naye tu deal naye.
Mm.
So inakuwa sasa ni state ama city wana deal nao. Unajua sasa tuna deal na huyo msee.
Mm. Oh, okay. So hiyo unasema mpaka wa leo bado unaichapaga tu ukipata mboka ikitokea.
Okay, mboka juu ikwangi shughuli hata mnaweza kata miezi 8 bila hiyo shughuli.
Mm.
Lakini ikitokelezea buda so sababu unaweza acha ya one time ya
Mm.
Yeah,
Mm.
dakika 3.
hawezi.
Hiyo siwezi acha jo.
Mm.
Mm.
Oh, so umedeal na milika ngapi so far?
Sasa hii imedeal kama 4.
Oh.
Lakini kuna ingine ilikuwa noma.
Mm.
Mm.
Unachikia wale sio wa 600 pounds.
Mm.
Ngoja, hiyo ni kg ngapi hiyo?
300. Kama 290 huko.
290 kg.
Mm.
Jo.
Mm.
Mm, mm.
Jamaa amejaa kwa kitanda mtu wangu.
Mm.
Tulingefungua mlango tukaangalia hivi nikamwambia, ai jo, hii hatuwezi.
Na mlikuwa mmeshakubali bei.
Ya tushakubali bei, tushakubali kila kitu.
Mm.
Manze, tumeng'ang'ana msee. Unajua kwanza ilikuwa noma. Tuling'ang'ana, yani kuna venye msee akidedi huanga anashuta, si ndio?
Mm.
Yeah.
Jo. Sasa tumeingia na base unaangalia unasikia chu, wewe mzee ameshuta jo. Kwanza ni kutoka mbio kwanza.
Mm.
Huyu jamaa amefufuka nini? Jamaa amefufuka nini?
Yeah.
Tena tukarudi kidogo kidogo tunasikia nini? Jo, I think venye kwa mededi hapo alikuwa amekaa for a while.
Mm.
Tunasikia kitanda jo ni kama inang'oka tena tena ni kutoka mbio.
Mm.
Tena but tukasema maybe tu ni nini tu.
Mm.
So tukarudi, una try sasa Kumweka kwa ile machela hauwezi.
Mko watu wawili?
Eh, mimi na boys.
'Cause nimecheki hapa ni 270 kgs, 272, 600 pounds.
Kgs. Hey. Ule sasa kwa mbigi jo.
Mm. Niyo ni dead weight.
Eh, manze.
Mm.
Ilibidi nini ikam tractor mlango zivunjwe.
Eh, ndio ainuliwe.
Eh, ndio sasa iinuliwe kuja iwekwe kwa nini. Sasa na mtu wa tractor lazima tatu umejenge jo. Hata kukula poa hiyo shughuli. Hata wahi kulanga fiti man. Eh, alafu tena hiyo nyumba yake ilikuwa umse.
So inasema obesity affects both the living and the dead.
Eh, manze.
Yeah.
So hiyo njo ilikuwa tu ile ilikuwa noma,
Oh.
Kazi mzito.
ilikuwa kazi mzito hiyo jo.
Yeah, 'cause kuna hiyo story ya kushuta apparently inakuwaga ni body. Mtu akisha dedi, body yako lazima i get rid of gas.
Aha.
So vitu mbili atu happen. Kuna hiyo ya kushuta ya prrr, alafu kuna ile hiyo pia ushtua.
Eh.
'Cause try kumagine jo haujui.
Mm. Mm.
Mambo raia imededi, alafu umeenda ukaipata hapo imelala. Alafu ile time unapiga shughuli usikie utatoka hapo mbio.
Vile ushachukua thao mbili.
Unatoka hapo mbio manze.
Eh, unatoka hapo mbio.
Eh.
He's alive.
Manze.
Alafu iko ni ka Mexican kanaitwa Jesus, Jesus.
Bana. Eh.
Jesus.
Jesus.
He's alive.
Eh.
Eh, zatoka eh.
Bana jo. Eh. Alafu pia hata bado ukicheki pale TikTok na posti pia shughuli zenye napiga. Juu mi napiganga sitakangi kuacha do.
Mm.
Unapata kama pia unajua chunde nini machuma.
Yeah.
Sasa unajua huko kwa scrap metal kama weekendi niko mi na boys wangu tunachukua ka pick up. Tunaenda unajua pale hivyo tumeandika we collect, tunachukua fridge for free. Kama unataka kuidump, juu unajua ukidump tu fridge lazima ulipie. Tunapiga raundi mtaa, tunaziokota, tunajaza nini truck. Tunaenda tunapimisha.
Oh.
Tunapimisha, tunapata zetu, tunasonda kwa mfuko.
Mm. Male male.
Manze hizo tena hiyo job inakuwa kabisa.
So unapimisha wapi?
Kuna vitu base za kupimisha tu. Ni kama pia hapa tu mtaa. Kuna scraps, kuna base unaenda kupimisha tu. Pia huko ziko hizo ma scrap. Tunachukua ma fridge, tunachukua makuka, ma kila kitu, machuma zote kwa compound. Pia unajua ukisema sasa utawalipisha hawatakupatia. So sisi we do it for free.
Mm.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause nini, tukistick na story na states, kuna nini, USAID, kuna vile uko nasema ulienda gani conference ya USAID nini New York, kama nini uko nafanya New York USAID?
New York. So hiyo day kulikuwa na boy wangu anakuanga kwa nini, anapiga shughuli UN. Na mimi niko nimemwambia mimi nitapenda kucheki tu hiyo building tu. Nicheki hiyo building venye nakaa, akasema oh, kuna conference fulani ya I think ilikuwa ni eradication of AIDS in Africa kitu kama hiyo. Akaniambia we come nitakuingiza. Ni hiyo time nilikuwa bado sijafika New York vizuri.
Yeah.
Nikajua wacha ni New York pia nipige raundi. So tukaenda huko hivyo. So nikaanza yani kuona venye rada inakuanga jo.
Mm.
Wakaanza kuongelelea Kenya, Homa Bay, Nyanza, venye AIDS imeshika.
Yeah.
Buda nikakam kujua hey, hizi numbers kumbe zinakuanga inflated. Unajua venye wanasema ati Nyanza in Kenya ndio like the most wase wako infected na AIDS sana. Like for every, kwa sema like for every 10 people watu kama wanne watano hivi wako na ukimwi jo.
Shit.
Mm.
Ikakuja nikapata hizo numbers hakuna.
Yeah.
Ni wanazinflate ndio do ikam waseme wanaipeleka wapi?
Yeah, kwa hizi raia.
Mtaa. Lakini hakuna kitu kama hiyo. Hiyo do ikifika Nairobi kuna wazito wanakula hiyo do.
Yeah. Ma allowances.
Wazito allowances nini nini.
Mm.
Yeah. So hakuna ati Nyanza ati hakuna.
Oh.
Njoo hata maana saizi story ya USAID venye sasa like Elon wameanza ku investigate like venye wanatumia hiyo do. Yeah. Kuna wase wataumia bro. Kuna wase wataumia sana.
Oh, 'cause kuna vile I think majuzi niliona msee alikuwa amepost like mandai zilikuwa zimenunuliwa na USAID kabla Trump aingie. Na ilikuwa ni mandai zingine jo.
Ulizicheki
Yeah, ilikuwa ni mandai zingine hizi bigi bigi, alafu of course masalari zao waga high. So yeah.
sana.
Oh.
Unajua USAID huwa ni kitu venye saa revelations zimekuwa zikitoka, ni kitu inatumika na the left for propaganda. Ulicheki walikuwa wanatuma 50 million US dollars kwa nini Hamas kubuy condoms.
50 million.
Hiyo nilicheki ni Trump ni alisema, but Trump tu anaza ovyo.
Ah, si za ovyo.
They sending that and they use the condoms to make bombs.
Ngoja, unafikiri za ovyo?
Yeah.
Niko like, hizi ni kondiko gani zina make bombs hizi?
Yeah, but ukiangalia zile nini revelations zenye hiyo USAID walikuwa wanatumia, kama like wanatry kutumia, like I think ilikuwa over $20 million kutry kuchange monkey, I mean, nini, sex ya monkey kuchange from male to female. Wanafanya hizo experiments, kuku, nini nini, like do
'Cause unajua liberals walifika level walikuwa na choma.
Walikuwa wanachoma sana jo. So saizi by the way, maliberals wamekasirika juu hiyo do inakatwa jo. Juu hata ukicheki hadi hizi ma independent media, do iko na kwa USAID. Kama kuna hii nini inaitwa Politico.
Yeah, Politico, yeah, naijua.
Politico. So walikuwa wanafundiwa na USAID na hiyo ifai juu hii ni independent. USAID ni specifically ni aid money.
Yes, inakuwa gani from the American people.
Yeah, from the American people, ile tax yenye mi nalipa, bro.
Mm. Yeah.
So hii do iko inaekwa kwa na Politico hadi BBC.
Yeah, nilichekia BBC majuzi.
Bana jo watarnish jina ya Trump juu ungesema political headlines ni Trump, Trump this, Trump this, Trump this, nini kama hizo. Aha. So the left saizi wanalia mbaya sana, hiyo do imekatwa.
But sasa vile Trump saizi vile wajua Trump akisema hataki stori za immigrants, mostly anamaanishaga rangi kama hizi zetu. So nyi mnafeelaje? 'Cause hawezi niambia ati wako worried juu ya mzungu ule iko huko illegally, 'cause mzungu iko huko illegally bado culture yake akiona madem wazungu wamevaa vitu short haimuoffend, sindio? But sisi tunaendaga na ujinga zetu, mbona natembea uchi, hiyo si ni sehemu nyeti naona. Na hiyo ndio ujinga inafanyaga tunarudishwa. So hamfeel some type of way like huu mlami ameingia na ingekuwa up to yeye angetaka walami wakuwe wengi, sisi tupunguke kidogo, ama mfeel hivyo nyi?
Well, unajua, me as an immigrant to the US, ni kitu pia mimi na feel inani affect in a way.
Yes.
Yes, mi niko at a better place, lakini najua best yangu mwenye ana shughuli, ana pepa, anajua nini nini. So ni ile like hata kama uko poa, unaona your friend anaweza rudishwa mtaa.
Yeah.
So si kitu ina sit well with me. Lakini sa the law is law.
Yeah.
Yeah, the law is law. Nasema umeingia without status ama nini nini zako imeisha, status zako hauna status, ama umeingia illegally, nasema okay, you have to, watakurudisha mtaa. I mean, I wish wangetry ku work away, waangalie like kama mtu amekuwa a good citizen, unalipa taxes, so maybe wanaweza kupatia, unaona.
Na I think hiyo ndio ilikuwa the Democrats way, but ni kama immigration in the past 4 years ilikam ikakuwa mob sana. So I think hiyo nini, because even like one of the scary things nimeona ni so far wasee wamekuwa wakiget letters, like wasee wako na visa, unapata letter unaambiwa visa yako imekuwa revoked, nacheki.
Bana,
So kumekuwa na hizo vitu zile nikaa saizi wanatry kucontrol hizo numbers, nacheki na hiyo.
unajua tena the main problem ilikuwa voting, juu ukiangalia hizi sanctuary cities, si lazima ukuwe na ID uvote.
Yeah.
Hapa Kenya sisi lazima tukuwe na ID. So ukiangalia zile states zenye Democrats walishinda sana, California, states zenye ziko east, zenye nani alishinda, Kamala, most of those states ni no voter ID.
Yeah.
We unaenda una vote tu, unaona. So hiyo ndio kitu imefanya the right wanasema hapana, lazima watu warudi. Ukiangalia kama venye nini imechomeka LA, lazima wapate do kutoka kwa the federal, lazima federal ipump do njo California inataka kujenga pale LA.
Yes.
Trump amwambia the first requirement ni moja, lazima kukuwe na voter ID njo wapeleke do pale hivyo, unacheki. Na ma Democrats wanaona, hey, hapo njo tunatumianga hizi kuinflate numbers hapa hivi.
But ona feel place ka California, hata watu wa voter ID bado nini wanaweza shinda kweli Republicans California, 'cause California si ni Hollywood na Hollywood ni liberal mbaya ama?
Huko hivyo kama ile ni stronghold ya mademocrats, naweza sema hivyo. Lakini hii fire yenye hii fire imetoka juzi inaanza kuchange perspective ya wasee. Kuna wasee juu ulicheki hiyo nini, hiyo nini wa California governor Newsom, kenye walifanya na maji, walidivert maji from farms ni nini, juu ya kusave fish, hiyo maji wakaidivert hadi Pacific Ocean, unaona.
Newsom.
So unapata ile place ilikuwa like fertile Ishakuwa dry.
Yeah.
Na ukiangalia deeply hiyo area si arid place. Ni place maji kwa inafaa ikue. Unaona? So California kulikuwa kuna zile mapipe za maji, water nini, kulikuwa kuna maji kabisa. So moto imewaka, ma firefighters wanasema hakuna maji, maji imedivertiwa.
Yeah.
So nini kama hizo zinafanya wase wakasirike sana manze. Sana manze. Alafu policies zenye ziko huko zikafanya house insurance wahepe.
Yes.
Unasikia leo kuna house insurance, kesho hauna. Alafu hao yako inachomeka.
Oh.
Inabidi wewe mwenyewe utumie do from your pocket kujenga hao yako.
Yeah.
So nachiki hizo policies kama hizo zinaanza kufanya wasee wakasirike.
Yeah, 'cause hata kina Tesla walimove kutoka California, kuna makampani kadhaa zimemove kutoka huko.
Yeah.
But tukirudi hapa home, kulikuwa na majuzi the president Ruto amesema that hakutakuwa na vetting, si ndio? Na vetting ya wase, kwa hiyo wase wako karibu na the Somalia border. So wewe ndio uko unaniambia ati hii vetting ilianzishagwa na wase wa US ama
So even unakumbuka ile time kulikuwa na hiyo war Somalia, venye US walikuwa huko hivyo nini nini, bado so US, Britain wakapresha Kenya wa vet anybody mwenye anatoka Somalia, like kuna hiyo vetting process juu pia walikuwa wanataka like security yao.
Yeah. Yes.
Yeah. So ndio hiyo vetting ilikuwa, I think for the last 60 years kumekuwa na hiyo vetting.
Yes. 60 years.
Yeah, I think, yeah, 60 years, if I'm right, msee anaweza ni correct.
Yes.
Kumekuwa na hiyo vetting process, yeah, for a while. Na sahii nimecheki prezo amesema ati hakuna vetting.
Yeah.
Ni hivyo hivyo jo. I don't know how I feel about that. For security reasons mi huwa naona vetting ni poa. Si ati haimaanishi ati a certain community
Yeah.
wanakanyagiwa, haimaanishi hivyo.
Yes.
But inamaanisha okay, kama ni for security reasons ni kitu mi naona tu ingeendelea, but hiyo vetting iko tu transparent.
Yeah.
Ni aje wewe umezaliwa wapi?
Yes.
Umezaliwa Mandera, then you are a Kenyan. Wanaangalia wazazi wako, okay, we chukua ID. Kama umetoka Somalia, we ni Somalian citizen.
Yes.
Yeah.
Okay. Alafu 'cause umesikia pia kuna wase wanasema ati inaenda kuaffect nini? Passport ya Kenya.
Oh yeah. Passport yetu itadank ile. I think tunakuanga na around number 70 in the world ama ya kitu kaa hiyo.
Yeah, okay.
So I think itakuwa kama ile ya Nigeria jo. I mean, I hope not jo, but
Yeah.
But unajua wajali wako na hizo madiplomatic whatever.
Yeah, I think hapo wanatuangalia tu 'cause hiyo tu ndio imekuwa shida, like wanataka kuifanya ikuwe ni kama anyone ule yuko against hiyo anachukia community, but si hivyo, ni juu terrorism waga ni a reality, na the probability ya terrorist amezaliwa Kenya na terrorist amezaliwa Somalia, Somalia kuna higher probability, unacheki?
Maybe, yeah. Manze,
So hizi ni vitu zile lazima tubaki tumecheki. Alafu apart from that, kama uko country haina peace na hii side ingine iko na peace, wewe utataka kuishi place iko na peace.
yeah.
Yeah.
So ukiangalia hizi vitu zote, alafu yeah, itakaa mikue. Alafu unajua kwa walami juagi, yes, wewe unajua ukiangalia Msomali unacheki difference yake na sisi haraka kabisa. Kwa walami haikuagi that easy. Unaweza cheki, that's why unacheki unaduigizi ma movie, unacheki wanasema mtu ametoka Somalia, kwa si mtu wa Somalia.
Manze,
Hii kitu ni simple. You cannot just open mlango yako.
iwezi tu.
Yeah, alafu ati uko homeless. Oh, you need a place to stay. Ah, kaa hapa. As in hutaki kujua ametoka wapi, amehepa place.
Hiyo story tu ni noma hiyo.
Noma.
I think wangekaa wafikirie like, okay, if maybe imekuwa ngumu kwa wase kupata documents, waangalie like an efficient, faster way, lakini si like kutoa the whole thing at once. Yeah.
'Cause hiyo itakuwa nini, but na feel ni kama kina Trump wakisikia hiyo story wataingilia hiyo. Naona ni kama hivyo inakaa one of those stories ile watacheki waseme like, for security, 'cause kuna kuwa na vitu zao mob pia hapa Kenya, si ndio?
Umecheki juzi Trump ameorder USA wa bomb ISIS in Somalia.
Yes.
Yeah.
So hata tulibonga juu story, tukibonga na msee Tainga Shira, tuko tunabonga juu story na nilikuwa nauliza hiyo swali, Trump akisema to bomb place Somalia, si ndio? Watu wako Somalia wakiamua kuretaliate, wataretaliate wagonge America ama watagonga Kenya? Which is more realistic?
Of course ni Wataangalia interest ya America iko wapi, inalai wapi.
Yeah.
Yeah.
Niko sure embassy ya US hapa Kenya ni very important to the region. Niko sure hii ndio iko na a lot of nini, 'cause kuna hiyo ofisi, kuna opposite, kuna ofisi ya UN. UN iko na like ni headquarter, yeah, ya UNEP.
Yeah.
So yeah. We have a lot.
Tunaishi.
Ukiangalia hizi country zingine, like sisi tuko na like hiyo zone yao imejaa wasee wengi. Kuna ma residents mob ni hapa.
Itakuwa nini?
So
But saizi ushachukua passport ya States ama?
Yeah, nishachukua.
Hiyo zinakuwaga nzuri ukiamka tu hivi ni iko nini nataka kwenda saizi ukiamua nataka kwenda Japan unaingia tu kwa plane.
Unaenda tu. Unaenda tu unaingia.
But nachikigikawa Kenya kuna vile nyu icheza new exit, mna exit States na passport ya States alafu mnaingia Kenya na passport ya Kenya, ama inakuwagaje?
Yeah, inakuanga hivyo. Lakini kuna dem alipiga makosa, alifanyaje? Ali exit. Huyu dem anatoka Sierra Leone. Hiyo ni dual citizen, ali exit na passport ya Sierra Leone. Akataka kurudi na passport ya US. Wale wase kuangalia aoni exit iko wapi, anaonyesha ati alitumia ya Sierra Leone.
Exit.
Ilikuwa noma, akasema okay, then auhitaji ya USA, ilete hapa.
Yeah.
Yeah. So saizi venye kunaendelea itakuwa noma. Itakuwa kama ni kukamu, heri tu ulipe tu hiyo visa. Hiyo ni $30 ama.
Yeah, hiyo ya Kenya.
Heri tu ilipe kama unataka kutumia passport ya US. Lipa tu roho safi.
But aliweza kurecover passport yake?
Asidhani, I think imekuwa noma. Ama maybe wata include lawyers, I mean, yeah.
Oh, 'cause akiexit, so akiexit States aliexit na Sierra Leone, yeye pia hakuwa serious.
Yeah, kuwa serious, yeah.
Yeah, 'cause kiexit States exit na hiyo yao.
Exit na hiyo, hiyo yao hiyo.
Waione vizuri kabisa umeexit nayo.
Si ndio?
Ndio sasa ukirudi urudi na.
Urudi na hiyo ya US.
Oh, we, hiyo ni nini?
Yeah.
But Kenya itakuwa ni tricky sana going forward 'cause alafu umechekia story ya Trump pia ya CIA, anataka wase wa CIA wa resign, anataka wase wa FBI wa resign.
Oh yeah.
Hiyo unajua pia hiyo ku happen around the same time Kenya tunaacha border ikuwe open ni tricky sana 'cause CIA ndio waga wanashtua Kenya juu ya possible threats.
Yeah.
Unajuaga hivyo?
Si ndio? Kuna hizo nini wanashare intelligent. Lakini sasa unajua CIA ya USA waliacha kufanya shughuli yao. Wakaanza ku concentrate more on shughuli zingine. Unaona? Kama FBI, unajua FBI ni ile like hii sasa kwa mnashughulika na crime iko kwa inside the country.
Inchi. Yes.
Lakini sasa wakatoa interest yao wakaanza ikakuwa political. Unaona? So wanaanza kutarget like politicians na vitu kama hizo. Unaona? Sasa vitu kama hizo ndio maana sasa kuna mse anaitwa Kash mwenye anafaa kuwa the next FBI director. Kash naye ni ngori.
Nile ni muhindi fulani.
Mwindi fulani, yeah. So unajua Kash, Democrats hawataki kumpitisha. Unaona? Hawataki kumpitisha juu anajua kitu ya kwanza alisema akiingia list ya huyu mse anaitwa aje? Epstein ama Epstein. Ana release hiyo list. Ana release list ya
Lakini si Trump iko kwa hiyo list ya Epstein. Unajua hivyo?
Trump.
Yeah, Trump alikuwa best na Epstein ba.
Yeah.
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 Ilikuwa Epstein alikuwa msoma president, so Trump iko hapo, Bill Gates, si Bill Gates. Bill Gates pia waga. Bill Gates alikuwa hapo, but Bill Clinton pia.
Bill Gates ukuwa
Bill Clinton sasa ndio ako hapo kabisa.
'Cause Clinton ni msame, ule ampenda nyese jo. Ule akisikiaga hiyo.
He's there.
Yeah, he's there.
Bana.
Put it on my bill.
Sasa saizi by the way unajua washa release hizo files za JF Kennedy. Washa release hizo mafiles na files za Martin
Yeah.
Martin Luther.
Luther. Lakini bado files za Martin Luther ilikuwa kwanza family review hizo files.
Yeah.
Sasa wazi release kwa public.
Oh, okay. But Malcolm X bado?
Malcolm X bado.
Although Malcolm alidedishwa tu na ilikuwa the Brotherhood, si ndio? Muslim Brotherhood. But saa pia inasemekanaga FBI ilikuwa involved.
Ilikuwa involved.
So kuna hiyo nini, but okay. But nini, pia ulikuwa unasema Trump anatry kuchange story za nini hii inaitwanga ni green card lottery, eh?
Yeah, anataka kuchange hiyo story. Anataka ikuwe merit based. Anataka like mwenye anashinda hiyo shughuli, ukuja USA unaleta substance.
Yes.
Si ati umeshinda tu. Anataka uangalie, okay, wewe uko na nini? Unaleta nini into the United States? Kama are you a doctor, are you an engineer, nini nini? So hizo ndio ni kama Canada. Canada wako na hiyo entry system ya skilled na unskilled. I think pia Australia pia wako na hiyo system. Yeah, like okay, umse ako skilled in a particular field, so yeye anaweza come.
Yes.
Yeah.
Okay.
Akakuchange kuwa hivyo jo. Alafu pia anataka like anybody mwenye ako kwa STEM, science, technology, engineering, mathematics, na uko kwa any American university, anataka uremain upate work permit, unaweza fanya kazi. So ndio mimi naambia wasee saa hizi, kama like unataka kuja USA as a student, concentrate on vitu kama STEM. Usikuja kufanya procurement, unaweza kung'ang'ana ati na mlami kupata kazi. Of course watapatia mlami wera.
I think procurement, ukiona msee amekuja kwa procurement usishtuke. Ukiangalia family tree unaona kina Oscar Sudi, Kip Murkomen, unajua tu huyu anakuja kuprocure the government.
Procurement wazee.
But sisi watu wa kawaida, of course, STEM.
Mtu wa kawaida jo, mtu wa kawaida jo. Usikuja kufanya MBA. Okay, yes, kuna hiyo uzuri ya MBA, lakini kama ni MBA ongeza tech ndani. Ongeza tech ndani, unaona? Anything sasa tunafanya tunaongeza tech. Juu kama like so unacheki US, juzi Trump wana invest over $500 billion kwa AI. So inamaanisha hizi opportunities zitakuwa mingi sana.
Yeah, za tech itakuwa nini.
Yeah.
Yeah, 'cause I think pia hata time ya Obama pia kuna time nisikia Obama kibonga juu ya STEM, juu ya science, technology, engineering, mathematics. Sasa nafaa kujua hizo, 'cause hapa Kenya unajua tunachomaga.
Sana.
Majuzi nilikuwa na enjoy nani, nilikuwa na enjoy vile Wetangula aliishia kuomba. Ajua alienda US, alipanda plane akaenda kuomba US, ati nina, whatever prayers. Like, see.
Kulikuwa na fellowship kubwa sana huko.
Wanadu vitu zingine, wanadu vitu zingine za ajab sana.
Na alikuwa very proud.
But of course mseka wewe wo drive around states, so kuna place yote ushai drive ukafeel unsafe, yani ile like mimi ndio nyeusi hii area jo hii.
So unajua Southern USA kama Memphis, Tennessee. Memphis ni ngori. Kwanza huko niko na story. Unajua ile time nilikuwa training, ule msee alinitrain aliniambia ukienda Memphis make sure umefunga milango za truck. Juu kwa hizo ma truck stop funga milango kila kitu, kama unafanya unaenda kuoga kwa truck stop iko safe.
Oh.
Mi najua state tumezoea unaenda unaacha gari hapo pu umetoka kama umeishia tu. Unakuja asubuhi kama umezidi. Like sema tu kama area yenye tunaishi. So mi nimefika Memphis, Tennessee. Mi nimefunga tu hata siku lock na key, nikaenda kwa truck stop tu kufanya shughuli. Kurudi msee, nafungua hivi nini, napata mademu wawili unajua mademu wawili wamekaa kwa nini yangu hapo kwa bed. Ai, kwanza nikatoka nje nikaangalia hii ni truck yangu ama ni truck gani? Nikaona ni truck yangu. Tena nikaingia, nikasikia ma blacks.
Walami.
Unasikia moja ananiambia, "Hey, what's up baby? Do you want some good time?" Nikajua hao ni wale wa kuseti, wale wa rodi.
Yeah.
Nikaonyesha mimi iwezi, itabidi mmetoka kwa truck. Akasema, "No, we ain't getting out. Yeah. You have to fuck us." Ama huyu mwingine anasema, "Do you want some head?" Man, hizi ni gani jo? Nikamwambia, jo iwezi, nyinyi tokeni kwa truck yangu manze.
Napenda Yesu Kristo, sipendi hii mambo hii.
Yeah.
Wakaniambia wameng'oa, nikamwambia napigia polisi, akasema, "Police, call them. Pigia polisi, tutaambia polisi wewe ndio umetuingiza kwa truck." Na unajua sasa hiyo ni prostitution jo.
Yeah. He she see.
Polisi watanidandia mtu wangu.
Ni he say she say.
Yeah.
Yeah.
Sasa nikawaonyesha sasa mnatakaje jo? Hey, wakasema, wakaniambia basi niwapige 20 20 $20 kila mtu. Hey, mtu wangu niliwapiga haraka, shika shika. Kwanza nikaongeza hadi $5 juu. Tokeni jo. Hata kwanza wakutoka, mmoja akatoa ngodha, akapanua, kwa kitanda yangu kama amepanua hivi. Anasema, "Oh, do you like this?"
Ooh.
Hey, mtu wangu, wale wa blacks ni hatari. Hey, nikamwambia jo yes, nyinyi tokeni jo.
Hana aibu.
Lakini nikawadunga hiyo nini wakatoka. Unaona? So but hapo utapata umepark truck kama kuna dere fulani ameamka asubuhi ampata miguu za nyuma zote hakuna.
Yeah.
Zimeenda na bado na truck imewekwa juu ya mawe.
Na uko States hiyo time.
Miguu zote ni huko States, huko Memphis, miguu zote zimeenda. So kwa hivyo kuna kuanga na
So unaduaje ndio miguu zisiende? Unaanza kwa zile njaro za Kenya za kulipa uchi kabla uende pale.
sasa ukienda tu yani unakuwa tu rada. Ukilala yani unaamka usiku unazunguka truck yako unarudi. Unaamka unazunguka truck yako unarudi. Sasa ukienda hizo ma Southern States hizo manze.
But Southern sina expect ni walami ndio wako kwa wingi.
Hapana, ni ma blacks. Unajua slave trade ilikuwa south of USA. Mississippi, Alabama, Tennessee, Louisiana. Aha. Huko njo slave trade ilikuwa. So alafu unajua North America njo ilikuwa ile area progressive during your war, walikuwa na Wanapinga hiyo ni slave trade.
Yeah.
So wale wase wengi walibaki south.
Yeah.
South utaenda utapata more black people, more wengi than the north. Yeah, so alafu unajua the funniest thing, kuna day nimeenda kuna hii place inaitwa Baton Rouge.
Yeah.
Baton Rouge, Louisiana jo. Nilishanga niko state ama niko wapi jo.
Yeah.
Nyumba za mabati zimechapa man.
Mm.
Na wase wako tu hapo hivyo wanachachuma kadi tu hapo nje manzee. Wanacheza sijui ni simbi, unajua kuna simbi ya States. Alafu pale hivyo wase wanakucheki tu hivi. Nikaambiwa na boys hapo ukiacha truck yako hapa, unaponwa.
Utashangaa.
Ama ukisimama tu hivi, unaponwa jo.
Mm.
So huko hivyo south ni kuna kama I think Mississippi ndio the poorest state.
Oh.
Kama kuna hii place inaitwa Jackson, Mississippi, I think hiyo ndio the capital. Manze. And place iko dilapidated.
Oh. Ile place kunaitwa Rosewood ilikuwa wapi cha?
Mm.
Ilikuwa Mississippi pia ama? Kuna, 'cause I think kuna movie ilikuwa inaitwa Rosewood, eh?
Rosewood.
Ilikuwa tu juu ya hizo ma slavery na vitu kama hizo cha. Kama vile ilikuwa inaitwa Rosewood. Acha tucheki. After being falsely accused by a white woman, a man decides to leave Rosewood when he witnesses. Rosewood iko wapi jo? Oh, ilikuwa Florida. Okay. Nilikuwa nafikiri Rosewood iko Iko south.
Oh, Florida. Iko nini south?
'Cause huko south jo inakuwaga ni serious kabisa. Okay.
Juu south utapata, alafu unajua huko bado ndio kuna nini imejaa nini, ubaguzi wa rangi iko huko sana.
Yeah.
Juu kama kuna day niko hii state inaitwa nini, Arkansas, ni Arkansas, yeah, Arkansas.
Yeah.
Mm.
Si tunasanga Arkansas.
Ama Arkansas.
Mm.
Yeah, si tunasaga Wakenya lazima tupronounce kila kitu.
Venye iko jo.
Mm.
Yeah.
Huko hiyo state ni ile ya ma redhead kabisa. Manze, nimesimamishwa na polisi fulani. Amekuja na ubaya. Juu lakini nilikuwa si speed. Mimi niko tu sawa. Juu mi by the way mimi si speed. Sitakangi ngori.
Yeah.
Amekuja amenisimamisha na ameniuliza kila kitu. Nakwambia aliniweka hapo 1 hour anazunguka truck kutafuta makosa. Amezunguka anaangalia taa, anaangalia taa, anaangalia nini. Akaniambia go, uko sawa. Jo best yangu akaniambia pale hivyo wale wase wanakuwa tu idhaa yetu mbaya sana.
Yeah. Especially sasa wapate we ni nyeusi alafu hata haukuzaliwa huko.
Mm. You don't belong.
Huko zaliwa huko.
Yeah. Sinasikia kati anaweza kutolea you're not even a nigger. Yeah, buda jo.
Wale ni noma jo.
Yeah. Alafu sasa nini, nimecheki niko ukibonga mostly unabonga juu uko na mabeste wa lami, mabeste Black Americans.
Sikuangi nao sana.
Kwa nini?
Kuna venye saa zingine mimi hupendanga kukeep, si ati ni wase wabaya, but napendanga tu ku keep distance. Juu some of them wanga wanajua nati yao ndio the better black. Sisi wanaonanga sisi, unajua especially wenye wajasoma wale wa ghetto, wanafikiria Afrika bado ni nyumba za matope, tunaishi juu ya miti, tunapika na nini na mawe. Kuna hiyo street hiyo ni yaani umetoka kwa hiyo nini. Kama mi trucking, kama nikienda south, unaenda unapata msee ako kwa gate ni black. Anakupiga attitude ingine juu amesikia accent yako. Anajua huyu jamaa hapana. Unajua hawatakangi story yetu juu wanaonanga sisi tuna benefit sana. Sisi from our lami than now. Juu unapata mimi nimekam, nimepata food stamps, nimepatiwa hao. Juu kama marefugee wanakujanga mtu amekuwa kwa hao, amepata food stamps nini. So unaona like sisi tunakam tuna collaborate more with the white than them. So tuna benefit a lot from America, now wanafaa benefit.
Yeah.
So hawajui like interaction yetu na walami ni rahisi. Juu by the kama ukienda south, sio ukiongea English yao nini, wa mablack huko, zingine mionga zinanipita bro. But ni hivyo huwa wanaona jo.
Na ni ukweli that 'cause nimecheki kadhaa wakicomplain wakisema ati oh, nyi ma immigrants mnakaa mnapata vitu za free, mnapata hao ya free, mnapata sijui nini ya free, but hao lazima wa work. How true is that?
Hiyo iko true. Unajua a black person kutoka hapa, kutoka Kenya afike US, tunakuanga na ile mentality do iko. So ni ile kujituma, tuna kujituma. Hebu angalia wase wengi wamepata degrees, Nigerians, Kenyans. Tunafika huko tunajua system ya huku, ukipata mapepa usome fiti,
Yes.
Mm.
utapata job poa. Tushajua hiyo kitu. Tushajua like watu hii wapeleke kwa STEM. Chiki venye Wakisii wanaipiga huko.
Mm.
Washajua hiyo. Wa Nigeria wanajua daktari, nurses.
So si tunafika tunaingia kwa system. Unaona, hao wamelalisha, wako na everything.
Yes.
So wanaona sasa sisi tuna ma blacks wana prosper from Africa, wanasikia udu. Wanaona sasa tumepatiwa tu everything. Lakini to most Kenyans ama people from Africa wana work for that.
Yeah.
Yeah, manze.
Oh, but sunacheki hiyo pia ndio vile the same thing musemaga, the same way au mablacks wanaona nyinyi mnapatiwa vitu for free. I feel, but from the outside looking in, mufeel ni the same way walami ufikiriaga nyupatiwa vitu for free mkiwa juu ya DEI. Aufikiriaga tu hamui deserve, hamui, but unajua ni na nini, kwa nini kuwa mabeste na Makenya huko na Wakenya mabeste wengi amazi ama pia unalenga?
Yeah. Niko na Makenya mabeshte wengi sana. Hadi saizi baadhi tumeanza investment group.
Yeah.
Juu najua hiyo ni kitu nilikuwa nikichampion pale kwa TikTok, like tuko Wakenya wengi huku hivi. Na ukiangalia other cultures, the Asian cultures, ukiangalia Indian, uangalie other parts of wase wengine, wanakam pamoja, wanafanya vitu.
Jewish. Yes.
Wanakam pamoja, wanaweka resources, wanafanya yani vitu za maana. Mimi nikaambia wasee, especially kama sisi tuko hapa na tufanye hizi vitu, tunaweza build empire ama tuache wealth kwa watoi wetu jo.
Yes.
Unaona? So nimekuwa nikichampion hiyo kitu jo. Saa juzi tuko wase sahi 70 Kenyans tu pekee in America. Tumeform hii group inaitwa Nyumbani Bridge Investments.
Oh, okay.
Mi saizi ndio chairman, but maybe after tukishafanya the next uchaguzi watachagua mwingine, wataniambia wewe kaa huko bana.
Yeah.
Haina noma juu mi nafurahia tuleta wasee pamoja.
So mna invest kwa nini specifically?
So saizi tunaangalia tu many many things. Juu saizi tunataka tuinvest, juu tunaishi US, tuinvest hapo juu return on investment ya US ni noma.
Huko tu within US.
Tena ni mbio mbio.
Yeah.
Tena the economy is strong. So maybe the dividends, maybe tunaweza mwasema tutaka Mkenya kufanya shughuli hapa. So yeah, niko na mabeste kama hao kwa trucking pia nina mabeste. Yeah.
Oh, okay. Kuna kuanga na trucker fulani, sijui kama unamjua, trucker Iko Nini supporter number 1 anaitwa Okeno. Sijui kama mshai cross hata paths zi.
I think hatujai cross, lakini najua maybe tunajuana tu.
Because mko wengi sana. Because kuna kuwaga nao wale like wamekuwa
Pia simple sa hivyo.
yeah, si simple sana amepotea jo.
Mse mwenye like yeye kama tuko na live unajua tu ako kwa track.
Yeah, watu wako nini wapo.
Juu manze hii nini podcast iko nini inakwanga imeweza bro. Sasa hizo uko kwa highway unasikiza mafu na hiyo niko hapo. Buda unapataka umeenda umesonga imeisha, unasema sasa hii kitu imeishaje saa hii?
Oh.
Inabidi tena utafute tena podcast nyingine. Mimi sasa unajua mimi huwa naduaje? Mkitoa sitaki kuisikiza saa hiyo, dakika kwanza zikamkama ta najua hii ni 4 hours nyingine safi.
Yeah, oh, ndio zishikanisha ukienda.
Itakuwa imefikisha.
Nijishikanisha nimeenda.
Una feel kama uko
Una feel kabisa uko tu mtaa.
mtaani. So wewe kuna kuanga na wasiwaga na ile dream at some point ndarudi Kenya nini. Wewe umeamuaje watu hii wakitaka states utaimalizia tu huko ama?
Mi as for now sifikirii mtaa saa hii. Mi wacha kwanza nipige pige. Hata saa hii tu nipige pige jo. Juu ukifika place like unaifanya home.
Yes.
Mi nishafanya state home sasa.
Yeah.
Nishafanya state home na feel nikiwa kuna feel tu niko home tu. Yeah.
Yeah, which inafaa kuwa hivyo. Yeah, alafu tukigo back to stories, of course kuna vile ulifanyaga version yako fulani ya King Kaka. Hiyo version yako uliipata wapi? Because unajua kuna version yake ingine.
Hiyo version. Hiyo version ilifanya nani atoe statement jo. Alafu unajua mimi nilishangaa nimeamka asubuhi imetrend. Iko kila mahali, X wapi, nisema rada. Lakini noma mi hiyo version
Haya.
kwanza mimi nilipiga venye story iko.
Yes.
Hiyo King Kaka na venye wanasumbana na mtu wake.
Yeah.
Nikakuja nikapiga story ingine ya venye dem alipata passport akaepesha watoi. Kulikuwa na versions ngapi?
Yeah.
Lakini venye tu watu walisikia, walishikanisha zote ikakuwa ni story moja.
Ni story moja. Oh.
Juu ukisikiza utasikia kuna nikisema pia kuna pia dem mwingine aliamua ni aje huyu jamaa wake anataka kumtoka.
Yeah.
Akaenda akachukua ma passport chini ya maji. Mzee akasign. Unajua saizi ukienda kuchukua passport ya mtoi wako hauwezi pata, lazima mama asign.
Yeah.
Huyu madam kumbe aka enjoy mtu wake si akasign. Mama ameenda amepata passport, wakazidi.
So hiyo pia ni story nilipiga. Watu wakashikanisha yote ati mtu wa King Kaka amechukua
Ni King Kaka.
Mm.
watu hii akazidi nao majuu.
Yeah, wow.
Bana.
Na alafu ni story gani tena pia ushaipost ukaenda kudoze na mko unashindwa ni gani hizi?
Nimepost mingi. Kuna hii story, nimepiga story mob
Yeah, najua. Nauliza ingine tena, unajua kuna zile unaweza pigango uko like, ah, hii haitatembea.
Hiyo itatembea. Unaamka asubuhi ile.
Unaamka asubuhi uko like, damn, hii kitu ime
Kuna kai story nimepiga juzi venye nimekaa mtaa. Boy wangu ameniambia tuende Mathare ku volunteer story ya watoi.
Oh.
Nikasema, Mathare we tuende. We tuende Mathare. So tumedandia tumefika Mathare. Kuingia chuo. Kumbe kuna chuo fulani ni kibrothel. Lazima upite brothel ndio ufike kwa hiyo children's home. Kumbe hao mademu wa kuseti wananijua. Unasikia, chaji, leo lazima tukuzungushie leo.
Oh.
Leo lazima utugushie kila mtu moja moja ukisonga. Unasikia mwingine anasema inakuanga ruabe lakini leo ni bure. Leo unatugonga bure jo.
Eh.
Wazee. Nikamwambia hao mademu jo, haiwezi, wacha mimi nizidi. Akasema, lazima kwanza utuachie ka kitu. Ama fanya hivi, wewe tu spank uende utuachie punch. Hiyo story nimepiga na mwamka asubuhi. We! Imebamba watu mbaya sana.
So ilibidi uspank kama ulidu.
Una spank, unapiga punch, unazidi.
Yeah.
Bana. Alafu baadaye, nini trucking, venye niliingia trucking, must kwanza kuwe na trainer. Utaenda CDL school. Ushaenda CDL school alafu unapata trainer. Mnapiga naye raundi kama mwezi. So ile mwezi ya trucking nilipiga fiti. Nilipiga fiti sana. Alafu sasa nikapata trainer akantrain mwezi mmoja, tukaenda naye. I think tulienda naye, I think ilikuwa Rhode Island. Alafu sasa nikarudi.
Oh.
Ndio sasa nikapatiwa shughuli sasa kwenda peke yangu sasa. Wakanituma New York, ndani Manhattan. So unajua as a new truck driver hiyo ni noma sana. Ile truck ni refu 53 feet na bado ile kichwa ni kama 20 feet.
Yeah.
Ni refu sana. So wamenituma Manhattan, New York ndani in the middle of the city. So mi bado sijui, naona tu ni sawa tu. Buda, acha nifike New York. Unajua sasa New York kuna places truck haifai ipite. Hizo ma parkway, ma bridge ni ndogo.
Yeah.
Juu hii truck ni 13 feet 6 inches. So nimeingia New York ndani, nikaingia kwa parkway. Na law imesema ya New York, parkway haifai upitie.
Yeah.
It's against the law. Mi map imenitupanisha jo, imeniingiza parkway. Buda naenda napata na bridge 12 inches.
Ooh.
Nikasimama jo. Ushaiswe.
Na pale kabla urudi ndai ziko nyuma yako.
Hawezi rudi. Kwanza ni tuwe, huwezi rudi. Ushaisweat haga jo. Alafu wase wanasikia, what the fuck nigga? You know, use your mind, your fucking mind nini? Watu wamenitusi hapo sana. Mi kwanza nimegwaya na shanga nifanya nini?
Watu ile ya Nigeria, I'm not an egg.
God. Usikii nikapigia Sonko. Sonko nikampigia Sonko akaniambia, we kwani we hujui kusoma shughuli? We fikiria wewe utafanya. Nikapigia mapolisi. Walifika hapo magari kama 4 hivi za mapolisi. Zimekuja wamewakisha masiren. He, polisi amekuja. Akaniuliza, you're not supposed to be on this road. This is a parkway. Do you know how much the ticket is? Buda, sasa nika change accent, jo unaongea. Okay, nikaanza kuongea kama Mjaluo fulani ama mnini.
Yeah.
My first time, oh. My first time driving. My first time driving.
Yeah.
Akaambia, kwani hauna map? Unajua ukienda hizo nini kuna hadi ma atlas. Unapatiwa ma atlas. Atlas inaonyesha ma bridges mahali ufai upite. Mimi hata sikucheki jo. Unaona, polisi amekasirika, jam imesonga huko hivyo nyuma. Akaniambia hii ticket itakuwa ni hefty zaidi ya $2000. Manze. Alafu bado hiyo inaenda ku affect CDL yako, hiyo ni license. Usikii, nilijibonga mtu wangu, nilijibonga hapo. Unabonga ile yenye haelewi, lakini anaona of course unaweza bonga vizuri musikizane,
Yeah.
Mm.
lakini unabonga ile haelewi. Akaniambia
Do go remorseful.
lakini huyu polisi alikuwa ametoka Sierra Leone, wale ma refugee.
Mm.
So unajua yeye ni Mwafrika kama mimi.
Akaelewa.
Akaelewa jo. I think alicheza chini. So wakaenda huko nyuma wakasimamisha magari. Ikabidi kwanza ni back up kitu kama 10 minutes ku back. Sasa niende nipate chuo, nikuja niingie kwa highway. So nimekuja nimeingia kwa highway mtu wangu, sasa nimesweat. Akaniambia enda hii, enda tu kwa, ni ma interstate. Kaa tu kwa interstate, usijaribu kuingia kwa parkway.
So nikafika saa mahali nafaa ni deliver mzigo, bro. Area ingine tight. Alafu unajua saa kuna hii side ya blind side yenye kioo huwezi ona hiyo side.
Yeah.
Na hiyo ndio nafaa ni back huku nje hiyo trailer ingie mahali. Buda, hapo hivyo sasa ilikuwa ngumu. Kitu nilichukua kitu kaa 2 hours kutry. Watu wananipigia mahoni huko, watu wamekasirika, tena polisi akakuja. Nikamwambia nyewe jo, siwezi back hapa. Wakaniambia, mbona umekuja hapa mchana? Hapo watu wanakuja magizani. Sasa hakuna gari. Akaniambia itabidi umetoka umeenda hadi nini, ilibidi nime drive hadi New Jersey. Kutoka hapo nika drive New Jersey nikaenda kwa truck stop. Sasa usiku nikuja nilete mzigo usiku, ni deliver mzigo usiku.
Ukuje ulete mzigo.
Tangu hiyo siku, bro, sitakangi story ya New York bana. Yeah, inakwanga tu yani. Manze.
Ukienda hapo unaenda raha.
Manze. Ukienda New York unaenda tu raha. So mimi niko na tu New York, Manhattan ndani ama hizo five boroughs kama Queens. Naambia mimi siendi.
Oh, okay.
Au uzuri ya state naambia songo ufanye. Kwani atafanya nini?
Yeah. Oh, damn.
Siendi huko mimi.
Okay. Hiyo experience kwa imekuwa nini?
Okay.
Yeah.
Ilikuwa noma jo.
Yeah, but Buda, shukran, shukran. Nichekigi kuna time pia I think last year bado hata kabla tubonge ulikuwa umedo like your top 5 podcast tukatuweka hapo ndani. So yeah, Buda, I think kwanza ulitupatia number 1, I don't know, ikawa siko wrong.
Yeah. Manze.
So asante.
Bana, ndio piga na bwana hapa jo. Iko nini mtu wangu?
Yeah, jo.
Yeah, manze.
Yeah, so uko Kenya mpaka?
Narudi Stato next week.
Oh, next week, eh?
Next week jo.
Siku gani?
Saturday.
Saturday. Oh, so uko basically 1 week.
Sato. One week. Jo wase wanajua nimedeportiwa bana.
Imekuna. Yeah. Wacha wakuone joki
Bana.
Acha kuonaone.
nini?
Manze.
Ukiishia.
Changisha jo. Changisha.
Itabidi imechangisha.
Yeah. Yeah.
So nimekaa kwa hii pia hii nini yangu hii furniture kui boost boost my boys.
Okay.
Oh, hiyo busy cause nimecheki umeimention, sikuwa nafikiria.
Yeah.
So bado ni wewe own bado?
Yeah, na hiyo tu bado.
Yeah.
Yeah.
Basi siku hizi wanadu.
But so umeandika watu competent.
Wale maboys nianza nao. Saizi wamejua kazi. Wale tu tulianza tu nao jo. Sasa hao ndio wana own, wana run.
Yeah.
Ni maboys wa fiti sana. Alafu pia mzae wanga anawasaidia hapa na pale.
Yeah.
Mimi nafanyanga tu marketing tu.
Yeah, 'cause hiyo najuaga wewe saizi.
Yeah.
Okay.
Nafanyanga tu marketing.
'Cause yeah, mi nilikuwa nafikiria tu ni ile una nini but ati hauko involved nayo hivyo.
Okay. Okay.
Niko involved kabisa. Juu naonanga ile ni my baby jo. Ile ni ile siwezi acha idedi.
Yeah. Oh, okay.
Ni ile kitu sentimental yani.
Yeah, 'cause ili play role mzuri sana.
Yeah. A big role sana.
Na nini huo mlami wako wa Pisco sa bado mnabonga ama sa mlipoteleana?
Asikuwa tunabonga. Sasa yeye ako Colorado. Hao sasa wako Colorado. Sometimes niki kama napitia Denver, naendanga tuna meet kwa truck stop, tuna have dinner hivi. So uko fiti? Niko fiti bana. Jo.
Na wale mademu wa States ama mlipoteleana kabisa?
Wale tulipoteleana, hata sijui waliendanga wapi. Juu tulipezanga contacts. Walitokanga Facebook, so hatujaipata nao tena.
Yeah, 'cause wangejua jua, 'cause hiyo meeting now ilikuwa ili play a role in everything falling into place.
Manze. Bana.
Yeah, falling into place, yes.
Fall in place.
Yeah, I think ni nani anaitangwa nani jo alitoa ingine sijaisahau. Na ilikuwa Daddy Owen, alikuwa anaita SPV, Special Purpose Vehicle.
Bas.
Ati watu
Wase wachache wanga wanaita Destiny Helpers.
Destiny help, Destiny connector.
Destiny Connector.
Yeah. Alafu kwanza nini kitu kingine sijaijua. Hii nini yako ya kupatiana story ukiwhisper ilikuwa intentional ama maybe ulikuwa kwa truck stop kasema hutaki kushout ndio ukaamua kusajua ubonga niko una whisper?
Bana, ni I think nilipata tu nikifanya tu hivyo.
Yeah.
Na nikaendelea tu. Nilipata tu nikifanya tu hivyo, nikaendelea tu.
Yeah, kusiliwakigi. Alafu pia wagani wewe ni mse wa kulenga kamera. Yaani sisi angaliagi inakuwaga?
Yeah, waga.
Wase wamejaa gori, angalia hii kamera ni aje, uko shy nini?
Yeah.
Hiyo ilikuwa intentional ama pia ilikuwa tu kale ka shyness unaanza nayo alafu una stick?
I think ghetto, ukiangalia venye ghetto huwa tunapiga story, hakunanga eye contact.
Yeah.
Pale mtaa, sasa watu wako jaba, ai mtu apiga story kana angalia huko.
Yeah.
So unapata tu ni kitu tu ingrown tu. Unapata tu unapiga tu story tu inasonga tu.
Yeah.
Bana.
Oh, okay. So na umetembea of course 1960, so umetembea eh? Kuzuko ndio nini iko?
1960.
Hapo ndio nini iko inaitwa? Hiyo furniture.
Hiyo furniture store.
Inaitwa? Kwa Swahili.
Inaitwa Malcolm Furnitures.
Oh, damn.
Yeah.
Malcolm Furnitures bana.
Yeah. Okay. Na mnafanya vitu mzuri ama we? Because wasa wa Kenya utuangusha jo ikikam to furniture. Uko sure?
Pale hivyo tunapiganga quality. Like Quality check before, hata si juu mteja huwanga analipa after ameconfirm ni kenye anataka. Tunaambianga before ulipe, zunguka hiyo, kama ni kiti, zunguka hiyo kiti yako, cheki kila mahali, cheki hizi ma stitches, cheki, angalia finishing, ikikusatisfy ndio sasa tulipe do.
Yeah. Oh, okay.
Kama haijakusatisfy, boys wangu wa transport wacha arudi nayo. Unaona, turekebishe mali unataka. Kama ni finishing ya rangi, lazima upate kenye unataka.
Yeah.
Yeah.
Oh, na nini? Na nyi hufanya fitting. Tuseme mtu hataki furniture itengenezwe on ground, anataka itengenezwe place kama hapa.
Oh, yeah, tunapiganga kila kitu.
Msana za kama hii nini? Okay.
Mchana kama tunakaa mko wako, tunaangalia, tunapima kenye unataka.
Tuseme msana anataka kitu kama workstation, anataka ishikishwe na wall.
Bas, workstation.
Ni kitu mnaweza do.
Yeah, tunadu hiyo yote.
Okay. I think maybe tunaweza tumia Malcolm Furnitures kwa hiyo je.
Tunaangalia tu venye unataka, unatutumia picha, tunakaa. Unajua kuna pia zile job tunasemanga hii hatuwezi jo.
Yeah.
Tukiwa na job hatuwezi, tunasema ai, hii ni noma, hii hatutaki.
Yeah, afadhali.
Bana.
Yeah, hakuna haja ya kuangusha vile ulisema mliangusha mother fulani mkamwacha on her ass.
Haya, hakuna haja. Manze.
Yeah, hakuna haja hizo. Yeah, but mi tuko tunafaa kupatana last year, tukupatana.
Bana.
Next year most probably naweza fika Trump asiponi stop kwa point of entry.
Kwanza ukifika inafaa tupige lap na truck, ucheki venye tufanya.
Yeah.
Tupige tu lap moja ile refu tu, usikie, uende kwa truck stop, uende uoge hapo, uende yani usikie tu, ucheki ile do tuna make, uone kama ni worth it.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Yeah.
Bana.
I think ni worth, nasikiaga watu wengi wanasema ni worth it. That's why most of nyi ifanya. Ni kazi mob, but at least.
Ni kazi fiti. Yote unapata msee ameacha unasa na kuja na truck.
Yeah, 'cause hata I think nikiwa Texas ndo nilipata, tulikuwa na msee fulani akaniintroduce kwa msee sasi anazi own kadhaa. Alianza nazo alafu eventually aka own size G.
Akaona.
Msee alikuwa kwa hizo, ni wale wase wana live the American dream, wale niko sure hata hawatchigi news ya Kenya.
Kuna baadhi kuna wengine wameji disassociate kabisa na stories za mtaa.
Yeah.
Yote unapata Mkenya hata ajui anything. Ajui anything kuhusu Kenya.
No, na understand 'cause tuko different time zone.
Yeah.
Alafu uko shughuli yako, so ile time sisi tuko macho, nyi mmelala, time mmelala, si tuko macho.
Yeah. Bana.
Una move tu, una move on tu.
Una move to.
Kama kwanza tuseme by any chance ati hakuna familia huku back home, unaweza kuwa.
Yeah. Unakaa tu huko.
Yeah.
Mimi najua nimepatana na wamekuwa over 40 years. Over 40 years washa roots zao ni huko kabisa. Yaani American lifestyle tu ni yao tu.
Yeah.
Yeah.
'Cause over 40 years inaonyesha wewe ni grandpa. Mtoi wako ni unajua.
Manze. Juu kama kuna madam nilimpata Montana. Unajua Montana ni area ya maranch. Maranch ni nini? Juu kuna time nilikuwa natoka Wyoming nikienda sasa kwenda kudeliver kwa Montana. So nilikuwa napiga TikTok live. Kumbe huyo madamu alikuwa ananicheki. Kumaliza nikapata inbox. Ni aje? Niko Bozeman, Montana. Ukifika tu hapa, Billings. Billings, Montana. I think hiyo ndio the biggest city kita.
Yes.
Niko Billings, Montana, ukifika hapa niambie tu. Mimi nashangaa huyu madam ni aje je?
I think your story ulipatiana.
Hiyo story, Nipige hiyo story.
Ulipatiana, si ndio? Yeah. Alafu I think ukipatiana hiyo story kama siko wrong, nilikuwa US hiyo time.
Ulikuwa US?
I think ulipatiana huko ma June. Endelea na hiyo story.
Majuni huko. So mimi nikafika Billings, nikampigia nikamwambia, nimefika hapa. Madama akakaa na ki Wrangler ingine hatari. Amekaa na Wrangler akaniambia, mimi of course introduction, akaniambia ameishi hiyo Montana more than 30 years. Na ameolewa na Mexico, wako na ranch.
Yeah.
Uko na ranch?
Hacienda.
Kiasienda. Nikasema, ai.
Hacienda.
Akaniambia tuende hivi, tuende hivi. Mimi nikapark truck kwa truck stop, nikasema, kama madam anaenda kunikula ni sawa tu, ama kama anaenda kunipeana, wewe enda tu nipeane. Nimeingia hiyo Wrangler, buda, tulifika kwa hiyo gate hiyo hacienda yake jo. Ma Mexico ndio wanafungua. Unaona zile tunazionanga kwa movie? Ni hizo.
Muchachos.
Tunaingia hivi na chiki zile ng'ombe ule madamu ako nazo. Buda ni noma. Alafu sasa watu wake wawili wakakam. Ni kitu. Naangalia watu hivi nasema we, unajua hiyo ni mix ya Mkenya na Mspanish, Mexico.
Mexico.
Hatari.
Imetoa rangi, imetoa watoto wengine. Unajua Malatina tuhaga nini tu shape.
Yes.
Naangalia watoto hii mtu wangu nasema we.
Mnaangalia Hacienda.
Manze. Sianda.
Ukiwa Hacienda.
Hacienda.
Yes, yeah, unaangalia ndani ya hacienda. Ule madam ananionyesha, Ni watu wangu jo.
Mm.
Sijui mmoja anaitwa, ako na jina ya Kisapere, alafu na jina ya Kimexico.
Mm. Yeah.
So tukapiga lap kwa hiyo hacienda, mtu wangu.
Mm.
Akaniambia sikuja upige shughuli hapa. Kuja waka hapa man, ukuwe cowboy.
Yeah.
Poteza rada mpaka ukapiga lap hacienda.
Yeah.
Hapo hacienda.
Hacienda jo.
Eh.
Akaniambia, kuja upige kazi hapo kuwe cowboy. Akaniambia unachekia watoto wangu, mimi nataka waolewe na Mkenya jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mimi naangalia toto hivi tuna smile mtu, nasema hapa ni kabisa hapa jo.
Mm. Mm. Yeah.
Ananiambia wewe kuja upige shughuli hapa.
Mm.
Anambia watu hii huyu ni Malcolm, mbone kwa TikTok.
Mm. Mm.
Unajua tena, unajua Stato ni najua mademu kwa kati ya singu.
Yeah.
Mimi nacheki watu wanapigwa na kutu kwa nashangaa denyu ni gani.
Mm. Mm.
Anambia
But unajua sasa Stato pia, heshima ya TikTok pia ni hivi. Like ukiwa na like your level of TikTok followers, Stato kuna heshima fulani unapewa ile.
I think so maybe.
Yeah. 'Cause Kenya unajua nakuwaga unaweza kuwa na million but uko pahali tu mashida mingi.
Mashida zako.
Yeah.
Bana, madam akaniambia sikuje ndakupatia moja hapa. Nikamwambia wacha mimi nipeleke mzigo alafu ndakam.
Mm. Mm.
But nikamwambia, akaniambia hata kama ni flight.
Mm.
Unajua kuna tule tu Cessna, tule tu flight tudogo.
Eh. Mm.
Mimi natuma pilot anakuja Michigan, weka vitu zako na yako ka Cessna, anakuleta kwa hacienda jo.
Oh. Mm. Mm.
Wazee, huyu madam, wewe kuja tukufunze kuwa cowboy.
Mm.
Yeah.
Bana, lakini hapo niko na
Applications iko.
Eh,
Najua atume Cessna hapa JKIA.
Wazee, ka Cessna fulani man.
Alafu unajua vile tu amesema Cessna inakuleta hacienda
Eh.
Nakuleta.
to hacienda.
Man.
Yeah.
Mm.
Yeah.
But enyewe kuna Wakenya like
Wana live well, live large.
wana live well, wana live large jo.
Hiyo ni ku live large.
Mm, mm.
Wana live large.
Yeah. So nini, another Kenyan ushai meet ule alikuwa that memorable?
Ni kama Mkenya bado nini, uko New Mexico.
Mm.
Kuna sijui ni Albuquerque ama ni Albuquerque.
Mm. Yeah.
Albuquerque.
Albuquerque.
Breaking Bad.
Breaking Bad.
Breaking Bad.
Yeah. Mm.
ABQ, biatch.
Bado miti mwingine bado huko.
Yeah.
Bado tu ni Kenyan tu, na pia wana own ranch.
Yeah.
Mm.
Wana own ranch. Unajua ufugaji wa ng'ombe huko ni do.
Mm.
Mm.
Wana own ranch, bado wako na trucking company ya kutransport hizo manini.
Yeah.
Watu wana live large jo.
Mm.
Mm.
Hao hata kujangi Kenya mse.
Yeah. Inafikaga level tu ile.
Wanaendanga huko ma nini, kuna
Mm. Ni home, unajua like ukisha turn something into a home, wase usemaga sijui nini nini, but
Mm. Mm.
Wana live large, wana live fit.
Kenya wanaangalia tu like a holiday destination.
Ni holiday tu.
yeah.
Mm.
Mm.
Juu hata ule ukiambia serikali anakuuliza sasa.
Mm.
Mtu kama huyo wa New Mexico aliniambia like au on a good year wanaingiza more than $2 million US.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm. Mm.
Napiga 2 million jo.
Mm. Mm.
Yeah, tulisikia
Yeah.
Wazee.
100,000 per year tukakuwa like, hey.
Yeza mzale. Hapo si unasema, where are your daughters?
Bana. Wazee. Juu pia
Tell her to turn so I can see hacienda in this hacienda.
siana wazee.
I want to live here. Yeah.
Nakuishia hapa jo.
Yeah. Oh, okay.
Juu kaa pia trucking, like mi wanaambia wase ukiingia trucking like the first year kama hujaoa nini nini, ishi ndani hiyo truck.
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
Juu hiyo truck, so unajua
Ni bigi.
Mm.
iko na fridge, iko na kila amenities zenye unataka.
Mm.
Yeah.
Kama unataka kuoga, of course huwa tuna stop kwa truck stop, iko na amenities zote.
Mm.
Kuna hata zingine ziko na hadi gym ukitaka, unaona?
Mm.
So ukishika hiyo truck unapata kama we ni rookie, wiki yako after taxes kila kitu, kwa wiki unapata kitu kama between $700 to $800.
Mm. Mm.
Saa zingine $1,000 a week.
Mm. Mm.
Unaona hiyo a month ni $4,000.
Yes.
Na kama unaishi hapo ndani ya ulipi hao ulipi, juu kuna companies wanakulipia hadi phone bills, wanakulipia, kuna zingine una pia per diem, yani maybe after every week wanakupatia food,
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Mm.
unaweza buy. Kuna companies zingine lakini si zote.
Yeah.
Mm.
Lakini hata food si lazima, hiyo unaweza jibuyia.
Mm. Mm.
Mm.
So unapata $4,000 a month na au spend on anything.
Yes. Mm.
One year ni pesa ngapi? Hiyo times 12, hiyo ni
48. Mm. 48K tuki multiply na hii 13 ya Kenya toka at least 6M.
nika karibu 6M on your first year.
Mm, mm, mm.
And pesa yenye taslimu like, niambia hapo mtaa.
Mm.
Unajua hii notion ya like US at inexpensive nini nini.
Mm. Mm.
Ni vitu wase wanaishi.
Yeah.
Mm.
Ukiamua tu ulive beyond your means ama below your means,
Ni vile wewe utajiweka. Mm.
Mm.
utakuwa fiti.
Unaamua tu wacha tu eke expenses zako chini. Unapata msee ametoka hapa ameenda ameshika Benz fulani. Unalipa per month $1200, insurance 700, unakuja unalipa rent $1000, unalipa phone bill kitu kama between kama tuseme hata $80.
Yeah.
So unapata ile donyo unalipa we like unaishi unalipa.
Unaishi.
So ni ile we kama ni gari unataka, chukua kwanza kaka second hand fulani kaka yenye bado itakupeleka kama 2 years hivi.
Alafu Yeah.
Jo.
Yeah, 'cause nilipatanaga na nanicho, tulikuwa na msee fulani anaitwa Mike, hizo maside za Maina, tulikuwa na Maina maside za Texas. So Maina kile udu, I think aliniambia sijui kitu, but hiyo fanyaga hiyo busy ya magari, sijui hata kwa nini sijai mplug, but kuna vile yeu chukua mandai ni kama zina disposiwa at whatever. Tulikuwa naenda ni ya KS, ilikuwa ni KS 350 ama KS 550 jo. Akaniambia jo, sijui alikuwa amechukua na thao.
Yeah.
Yeah. 'Cause unajua kumaintain ni hard na nini nini. So ilikuwa na vitu kadhaa, I think sijui nini ilikuwa kitu, kuna kitu ilikuwa imechomeka. Ilikuwa like very minor things. Minor pole, ushaisikia nikisema memory yangu ni mbaya. But hiyo ndai jo. Kenya.
Minor things, yes.
Kenya si unajuaga bei zetu. Ile ni gari huwezi endesha tina, 'cause I think ka ilikuwa domop sana, I think aliambia $1,200, but he needed to change a few things on it, but the engine was running,
Sindio?
So maybe ingemcost tuseme $2,000 hapo, yeah.
everything. Yeah. But sasa unachikini, so huko kama endesha gari ya kifahari kama hiyo, usiende kubuy kitu brand new na maybe huwezi afford. Ndio.
Juu kama unajua kucheza na maauction, unajua ndio maana naambia say lazima ukuwe mabeste na walami. Kama ile time ya ku-auction nini, kama mimi beste yangu, mimi gari zangu zote tunaendeanga huko. Mnaenda mna auction gari, unapata gari noma na sonani msee. Hii gari labda sijui ilizima tu. Betri kumbe iliisha na mwenyewe hajui. Unaenda tu unabuy betri ya so unaisunda hapo.
Yeah, uko sawa.
Na gari iko sawa, unaona? Alafu sasa unapata gari kama hiyo maybe insurance kiasi. Jo. Badala kwenda, okay, of course kuna wenye wajui, lazima uende kwa dealer.
Yes.
Of which pia ni sawa, unaona? Lakini kama unaelewa system, juana na wasee, unafanya expenses zako zikuwe way lower.
Yeah, 'cause uzuri pia wa gari cheap hivyo ni hata ikiharibika na ubidi uiachilie, hautasikia uchungu.
Yeah.
Bas.
'Cause kuna time nilikuwa nacheki watu walikuwa na post online ya vile Range Rover zinawapeleka mbio, especially hapo States jo. Chuko ulionaga hizo video, like msana buy a brand new Range Rover inakuja na shida ka 50 jo, like ime break down, ime sijui do nini.
Alafu pia shida tena ni parts.
Yeah.
Parts ni expensive za hizo foreign cars. Ndio maana mi stato erin buy American made car badala ni buy Benz ama Range.
Oh.
Unaona? Juu parts zinakuwa expensive, tena kurepair tena ni expensive sana. So ukicheza na ma Ford na ma Chevy, unaona?
Yeah. Na zinakuwaga kali.
Zinakuwa tu bado tu kali tu. Juu unaweza tu ni kama ma Probox tu, utapata tu repair anywhere.
Yeah, 'cause hata kaa kuna time nini, 'cause kuna like a Kenyan in the States anaitwa Brayo, alinibeba na Tesla. Hiyo gari ilikuwa inanifurahisha. Saizi vile nimekula moto na Elon Musk, so siwezi, anaweza taka sasa kudu Rivian. 'Cause Rivian pia ukaa poa sana, si ndio?
Yeah.
Sizo ma Rivian waga ni electric ya States, si ndio?
Yeah, Rivian ya States.
Yeah.
Lakini ushaicheki hizo ma electric za China?
Yeah, nilishazicheki, yeah.
Za States haziwezi fikia za China. Ndio maana hizo za China kumekuwa matarifa, tariff kama 100%.
Yeah.
Haziwezi ingia USA. Juu kila mtu atachana na Tesla. Au utachana na Tesla. Tesla haiwezi fikia hiyo gari.
Yeah. Afu umecheki nini, kuna hii battery, I think wanakuonyesha before tuanze show. Kuonyesha mpaka website tayari iko, na ni juu ya a Chinese company inaanzisha power bank. Na hizi power bank ati zinatumia atomic energy.
Yeah.
Umecheki hiyo? So unaweza taka kujua kama zinalipuka ama hazilipuki. Kwa sababu wanasema ni safe.
Wewe.
Ati power bank yako ina stay na charge for 50 years.
50 years.
50 years jo. Yeah. Ilibidi ni cheki, unajua ushaicheki story ukasema there is no way this is real. I think walikuwa wanajiita ni belt power ama kitu kama hiyo.
Hey, China wako na inventions zingine wazimu.
Yeah. Ilikuwa ni charge 50 years, kitu kama hiyo.
Yeah.
So unacheki kitu kama hiyo unashindwa. Tukifika hiyo level, alafu sasa ikuwe hizo bigi zinaweza tengenezwa.
Like tuseme kama hizi zenye zina support lights na nini. Tuseme inaweza power keja yako hata tuseme tu 1 year. You just need
Kenya Power
50 years.
1 year.
wata close down.
I wanna close down.
Wana close down, unajua hivyo?
Yeah.
Hey.
Unajua hata ya 3 months uambiwe like hii kitu.
Inakupa
Alafu charge tena another 3 months.
bana jo.
Yeah.
Shit.
Yes, unacheki nuclear Battery produces power for 50 years without charging. Umecheki hapo? Inaitwa Betavolt. China. Watu wanacheza jo. Hizi raya.
So umecheki.
'Cause hivi ndio Kenya Power nafaa kujua. 'Cause Kenya Power nafaa kujua hii kikam wame close down.
Yeah. Ni hivyo.
Hiyo ame close down.
Wame close down. And afu that's the worst thing juu ya technology. Technology waga so unforgiving. Like ikikujaga wachekigi kama ati ushasikiaga stori za wale watu wa Polaroid cameras, unazijuaga? Ile unapiga picha alafu inatoka I think ati walikuwa offered, kuna mtu alikuwa anatry kubuy hiyo kampuni like one year ama whatever, alikuwa anatry kubuy a few billion, hawakukubali.
Nimezisikia. Yeah.
A few years later company ilikuwa basically bankrupt because as soon as smartphones zilitokea. So saizi tukifikiria juu ya battery ina last for 50 years, tunasema haiwezekani.
You can, yeah.
Then before ujue, that's the norm. Kila mtu ako na stima full time, hakunaga blackout. Uko tu buda jo, umezistack tu kwa wall jo, uko hapa,
Yeah.
Wanze.
tutaonana after 50 years.
Yeah. Kwa siku hizi hata nini gava sijui zimestima. Kuna power banks zenye zina nini? Maybe ni 20,000 milliamperes, 40.
Manze.
Wase bado wanachachisha online. Nashangaa si nilizima hii kitu.
Yeah.
So inawasumbua kidogo, hatujafika hapo, but maybe in future itakuwa ni hard sana kupishana technology.
Mali tuna move. Si ndio? Kabisa. So unacheka hata saizi kuna hii war ya AI. Nani ana produce the best AI in the world?
Yes.
Juu wase tumekuwa tunatumia Chat GPT for the longest time. Kuna Gemini hiyo ya Google, kuna Perplexity. China walikuwa tu wanaangalia tu hizo models zenyu tu polepole, wakakam na DeepSeek jo.
Yeah.
DeepSeek unajua sasa iko na thinking na bado ina search the web na inatumia powerful models than hizi zingine.
Yeah.
Like kama hata wase wa kucode inakupigia website ingine responsive. Hata ase wanatengeneza hizi bots za nini, za kutrade. Juu bado bots zake pia ni noma. Yaani ilikuja ikachapa ChatGPT flat na ni bure. ChatGPT iko na models yenye unalipa $200 per month kutumia one of their powerful models. Hii model ya nini ya DeepSeek hii free inachapa hii model ya $200 na ni free.
Yeah. Yes, yani yeah, technology, but I hope hao mafala wa Kenya, mama KPLC na vitu kaa hizo wako rada, wanafaa kujua like hakuna business model yoyote, especially any science based business model, hakunaga yoyote ile ni ita last forever.
Yeah.
Vitu change, najua hivyo. Hata vile tuna consume nini, hata kaa sisi vile tuko YouTube, kitu ingine ni za kam na wasee tu waamue tu, "Ah, YouTube ni utiaji," kila mtu amuvuko, unajua hivyo.
Bana.
Like we are living in a very interesting time. Yeah. But yeah, MALCOM, asante sana.
Ah, nashukuru jo.
Nimekuwa nikilook forward to hii sit down jo.
Bana jo.
Yeah.
Yeah, jo. Unajua umeishi 50 lives, umeishi maisha jo.
Yeah, mazee.
'Cause wase wengi tunakujua tu na States, hatukuwa tunajua hizo stories za Qatar, Malaysia, Zambia, Angola.
Maisha mingi. Oh yeah.
So wase wanafaa kujua like before mtu afike pale eventually ile watu wanaweza, well, you have to put in work, unajua.
Lazima jo.
Alafu lazima watu wa hustle jo. So yeah, so imekuwa ni episode 416, eh?
416.
Yeah, so vile musemaga, it means we've made how many shows?
Yeah.
104 shows 4 times. Unajua hivyo?
Yeah.
Manze.
Yeah, kama mwaka ni 52, it means that unaweza watch an Iko Nini episode once per week for 8 years.
208 times 2, yeah. 4, 8. Shh.
Ah, yeah. Unajua kuna shows ufanyaga show moja per day, na hizo tu ni Iko Nini, hatujaingilia kwa vitu
Yeah, yeah. Mile show vitu
Weekend update
zingine, weekend
zingine.
and the lives na specials.
update. Yeah, hizo vitu ni mingi.
Mile show ilinibamba ilikuwa ya Octopizzo.
Yeah.
Ah, ile show ilikuwa kabisa.
Oh, ile episode 52, ile ya kwanza ile.
Yeah.
Ile show nilicheka jo.
Yeah, Octo.
Kwanza venye aliround ule jamaa. Alafu kwanza nikapiga hiyo story.
Jamaa ya kwenu.
Nani, Breeder, nikamwambia Breeder juu saizi ushakuwa big papa.
Yeah.
Pia round Octopizzo. Jamaa nakutoaje kwa nyumba hivyo?
Yeah.
Pia
But alijitetea ati nani alikuja na alikuja na mambanga akaona
na mambanga.
Yeah.
Ile ilikuwa kali.
hakuna haja nini, but ilikuwa poa kwanza vile alishit on wase, cause alipita na watu pia kwa hiyo show.
Man.
Akaenjoy kali hapo, si ndo kwa enjoy kali juu ya stori za kumpatia tiko ya nini.
The first class.
Yeah.
Yeah.
Ati unataka kuja first?
Yeah.
Hey, come.
Oh, good.
Yoga.
Anakuanga na za ovyo.
Okto jua kuchocha jo. But alitusaidiaga sana kuzimwambiaga watu, I think yeye ndi alifanya like a lot of stuff ile tungepitia polepole tukapitia haraka.
Yeah.
Like hiyo mwaka tulikuwa by the time tulikuwa tunadu interview yake ilikuwa ni November, tulikuwa na 1300 subscribers.
Yeah. Mm-hmm.
So tulikuwa tumejiambia by the end of 2022 tunataka tukuwe na 10,000 subscribers. Huo msee 1300 in by the end of like 7 days after hiyo interview tulikuwa tayari tushafika 10,000. 8700 walikuja juu ya Okto.
Eh.
So hiyo ikatupush into the major league.
Hiyo ni boost. Mm-hmm.
Like ilikuwa, alafu a few things ili happen. Kama vile yako ulitokea mapema. Huyu ni msee, huyu msee jo kila sana anafaa kujua jo. Malcolm ni ako na ile American mind state. So tushasikizana 12, unajua ulifika 10 something.
Yeah.
Yeah.
Yeah,
So mimi tunajuaga ikikuwa tumesikizana 12, mimi ni msee wa kudoze mpaka so ya mimi nimedoze nikamka 10:50 nikozileza iko nene.
uh-huh. Yeah.
Nishaenda kwa phone nikasema nataka kuchekika umeniuliza any question ya nini.
Mm-hmm. Yeah.
Nachikie buda niko hapa chini na Makoha. Niko like shit, huyu msee yuko hapo. Kwa kusema Makoha niko
Yeah.
Yeah.
100% sure. That's all chiki nikadungia Makoha kumuuliza like, hey, uko na nani hapa?
Mm-hmm. Yeah. Bana jo.
Yeah, so ilikuwa like a whole hour. So asante jo kwa kutupatia time yetu. Kwa sababu
Ah, kabisa jo.
Iza iza kwa kungoja pia.
ungekuwa na za ovyo ungekuwa nilifika hasa
Yeah.
Ah, mimi sikuwangi
kwa mteja.
What's up?
hizo hivyo.
What's up with this?
Unajua tena nimekaa kwa Makoha tukaanza tena story tu. Tukaanza story hapo. Eh, bana, yeah.
Alikuwa anakupatia story gani huyo buda?
Alipiga story ya mtu yake venye alipotea jo. Mtu yake alipotea. I think mtu yake alimwambia aingie form 1.
Oh.
Akaamua kuzama kupotea kabisa. So amekuwa akimtafuta boy.
Boy ama dem?
Sema amekuwa akimtafuta, amemtafuta wapi.
Oh.
So bado anakuanga yani asikiangi fiti.
Mtu alipotea when?
Ah, hakuniambia year. Yeah.
Damn, kusup patana na yeye inakuwaga juju.
Yeah. Mm.
Sasa sikafikiria mimi ni mtiaji, sijui wochiwa kwetu, si wochiwa hapa, ni wochiwa the next block.
Eh.
But anakuwaga
Place wasi wengi hupotea.
Mhm.
wase wengi upotea na deal na yeye.
Nikiendea magest mi wapata the next compound.
Eh.
Aya, sijaijua hiyo story jo.
Oh.
Oh yeah, amenipigia story jo.
Hopefully jo mtu huyo atapatikana jo.
Mm.
Watu
Yeah.
Manze.
wagana, alafu unajua ni teenager. Teenager wagana za ovyo jo. Yeah, so imekuwa ni 416 kama kawaida, vile susema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Mhm.
Tukimalizia 416 tukisema iko nene.
Ah, mustake jua jo.
Iko nene.